Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 12, ambapo tunaingia katika kipindi cha pili cha Majilio. Katika kipindi hiki cha pili, neno la Mungu linatutaka tutafakari ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutafakari fumbo la umwilisho. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 2 na tena mstari wa 8 mpaka wa 10. Injili takatifu inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Tusikilize Injili takatifu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera wa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Selemani kwa yule mke wa Uria. Selemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Ezekia, Ezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mume wake Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema, tunakianza kipindi cha pili katika kipindi hiki cha Majilio, na katika kipindi hiki tunaalikwa sasa kutafakari fumbo la umwilisho, Mungu kuchukua mwili na kukaa katikati yetu, au kwa maneno mengine tunaalikwa kutafakari ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili takatifu tuliyoisikia hivi punde, tumesikia ukoo, vizazi vya Yesu. Lakini kwa nini tunapoanza kutafakari fumbo hili la umwilisho, Mama Kanisa anatuwekea somo hili? Mama Kanisa anataka kututhibitishia sisi wanawe, Kristu ana hizo asili mbili, ni Mungu mtu, lakini pia ni Mungu kweli. Katika upande huo wa Mungu mtu ndipo ambapo tunadhihirisha kwa hivi listi nzima, orodha nzima ya vizazi vya Yesu, na vinaanzia kwa Ibrahimu mpaka tunafika kwa Yusufu. Ni kwamba fumbo la umwilisho linafanyika katika namna hiyo. Vizazi vya Yesu ama ukoo wa Yesu unathibitisha kabisa ni kwa namna fulani Yesu anatoka katika ukoo huo, na kwa sababu anatoka katika ukoo huo ni mtu kweli. Wapendwa taifa la Mungu, tuendelee kuwa na imani hiyo.
Kwamba Mungu alitupenda tena akatupenda upeo kiasi kwamba akamtuma mwanaye afanane na sisi kwa kila kitu, akashiriki ubinadamu wetu kwa kila kitu isipokuwa dhambi. Tumwombe yeye ambaye anatufahamu vilivyo aweze kuwa sababu ya uokovu wetu. Tutumie nafasi hii, tutumie ufahamu huu kumwona Kristu yu katikati yetu kama ndugu yetu, kama kaka yetu katika mwili wa nyama. Tunapolisadiki hilo, tuone umungu wake ndani yake, na katika kukiri ubinadamu wake na kukiri umungu wake ndipo ambapo tunamsadiki Yesu aliyefanana na sisi, lakini pia mwenye nguvu kuliko sisi. Na katika kumsadiki yeye ndipo ambapo tunaweza tukapata uokovu. Wapendwa ndugu zangu, kwa nini fumbo la umwilisho? Kwa nini Kristo anazaliwa katikati yetu? Kwa nini Kristo anakuja kwetu? Ili mimi na wewe tuweze kupata uokovu. Na kwa sababu hiyo tutumie hii nafasi kumtazama Kristo alivyo kabisa. Ni yule ambaye anachukuana na sisi, ni yule ambaye anatufahamu, na kwa sababu ananifahamu mimi niweze kujinyenyekeza kwake. Hakuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kujidhalau, bali ni kusimama imara na kumtazama yeye aliye katikati ya maisha yetu. Jisifie, Kristo ananifahamu. Jisifie, Kristo ananihitaji. Jisifie, Kristo amefanana na mimi katika mwili wa nyama. Na hivyo katika kuyafanya hayo niweze kweli kumkimbilia yeye kwa ajili ya wokovu. Fumbo la umwilisho ni kwa sababu mimi na wewe tuweze kupata wokovu. Lakini wokovu unakuja kwa njia ya kuamini, na kuamini kunakuja kwa njia ya kusikia, na kumsikia tutamsikiliza nani? Tutamsikiliza Kristu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristu. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Denis Ngumba, mkurugenzi wa miito, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.